Kwenye miezi 8 bado tumeonyesha performance yetu wapi na au nguvu yetu makali.
Kutokana na pale popote ambapo ulipo. Hii ni TKTV na mimi ni Wiz Representer. Nyuma ya kamera kuna mwanangu GSB Mnyama. Leo nipo mtaa Bede, kama unavyojua ndo chimbuko la timu la Mauzo. Nipo na kulia kuna kocha wa Mauzo, afu kushoto kuna shabiki bora ambaye anajiaminia na bado yupo kwenye majonzi ya kipigo cha jana kwenye mechi. E bwana, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda lakini.
Ndiyo, mambo yanaenda. Na kwa majina anaitwa Patrick Amoni Mkambilwa DJ Amordino El Fantastico, ni kocha mkuu wa timu ya Dragon City Mauzo.
Kama mnavyomsikia alivyojibrand na kwa majina yake ni hivyo hivyo, pia ni kocha mkuu wa timu ya Mauzo. E bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Watu wanataka kujua tunapiga story na nani?
Unapiga story na Mudi Mnyama hapa.
Mudi Mnyama ni nani? Hasa huu mtaa wa Bede.
Mshabiki wa Mauzo. Sugu kabisa.
Kindakindaki.
Yaani unyama unyama kabisa sana.
E bwana, nianze kwanza na kocha. Vipi wewe kishindo cha jana ulikipokeaje, na kama kocha timu yako iliferi wapi, ama waliokuwa wanacheza mpira walicheza wapi, waliferi wapi? Hivi kwanza makosa unaona kwa timu yako ama ni vile tu wanashindana wawili lazima awepo mshindi mmoja?
Okay, mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri na pia makosa katika game huwa yanatokea na yaishapangwa katika game, lakini pia mechi ya jana ilienda vizuri licha ya matokeo ndio hivyo, lakini katika swala nzima la kusema eti matokeo ya dakika 90, dakika 90 zimeisha vizuri kwa goli 1-1 kwa faida ya kila upande. Lakini pia kulikuwa ni swala la penalty na penalty huwa hazina mtabiri. Penalty za toka niingie huwa hazina utabiri wowote ule. Kwa hiyo tuliluzi ndani ya wachezaji kukosa. Lakini pia ni kama vile Arawane wakwao wangeluzi, sisi tungepata nafasi za fursa hiyo ya kupanda nani kwenda nusu fainali. Lakini ndio hivyo mchezo ulivyokuwa. Makosa yanakuwepo, lakini yalikuwa so yale makosa ya kusema eti ni makosa mabaya ya faulu ya kupigwa labda kuadhibiwa kwa kadi, hapana. Ni makosa madogo madogo kwa wachezaji huwa yanatokea.
Kocha kama anavyosema na kama mnavyomsikia amesema kwamba kwenye mpira hasa kwenye mechi zinazokuwa zinacheza kama za mabingwa kama zile, inabidi pawepo makosa ili pawepo njia ya kupata ushindi kwa timu moja. Mimi nina swali kidogo haswa ule upande wa dakika 90, jinsi ambavyo mlikuwa mmeandaa mchezo kama nyinyi Mauzo au Dragon City, wewe unaonaje, ilienda sawa na vile ambavyo mlikuwa mmepanga mkaja kusanukia mpo kwenye nani mita ya penalty au?
Okay, kwenye dakika 90 zile za mchezo najua zilikwenda vizuri baada ya Arawane kufunga goli dakika kama ya 15 walifunga goli na sisi dakika ya 17 tulikuwa tumerudisha goli. Kwa hiyo tulikuwa kwenye usawa, game ilikuwa vizuri. Kwa hiyo plani ya mchezo wa dakika 90 ilikamilika na ilikuwa ni nzuri, lakini ndio hivyo matokeo baada ya extra time ndio imefanya mabadiliko hayo baada ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Lakini dakika 90 ilikuwa halali, tumecheza vizuri, mechi imeisha vizuri, ilikuwa salama.
Bwana, timu ya Mauzo ni moja kati ya timu ambayo ina mashabiki ambao wanaipenda, hasa hawataki kuficha. Kama mnakutana na shabiki wa timu Mauzo, anakuaga ni timu kabisa, huwa ameshabikia ni shabiki kindakindaki. Sasa tunaona matukio mengi pale mnapokuwa uwanjani wanakuja kushabikia timu yao. Vipi kama kocha wewe au mtu wa karibu na wachezaji, zile motivation za mashabiki ni moja kati ya vitu ambavyo vinawapa nguvu za kucheza ule mpira ambao tunauona hao?
Ndio, unajua wakati mwingine Waswahili husema shabiki ni mchezaji wa 12 katika timu. Kwa hiyo unapoacha wale 11 wanaocheza uwanjani, shabiki naye ni mchezaji ambaye anaongeza motisha kwa wale wachezaji ambao wapo ndani. Kwa hiyo kwa swala nzima ya mashabiki wa Mauzo na Bede, Tuseme sisi hapa ni kizazi, Bede ni taifa. Sisi tunajiweka kama taifa la Bede, sio kijiji. Lakini pia mashabiki wa kwetu wanajielewa sana na kushabikia. Sisi tunahitaji sana mafans na mashabiki wanavyojitolea na vitu ambavyo wanafanya, wanawapa wachezaji motisha. Pia na sisi kama macoaches tunakuwa tuna motisha na wanatu appreciate kabisa, kusema eti ambacho tunachokwenda kulifanya au tunachokwenda kukifanya tukiwa na mashabiki tunaweza, kwa pamoja tunaweza.
Nimepata.
Bede mashabiki wa Bede wanajitoa kwa kiasi kikubwa na wanaonesha wanajitoa kwa moyo, kwa bidii na kwa kila kitu ili waweze kusogelea, wawe karibu sana na timu na makocha.
Bwana Mudi Mnyama, wewe kama shabiki kindakindaki, ulipokeaje swala la jana?
Kama jana kabisa, yani mimi nimelala vibaya mpaka sasa, yani mpaka muda huu yani sijaoga.
Haujaoga.
Kwa sababu yani mimi napenda timu ya Mauzo, alama Mauzo, kwa sababu mimi ni mshabiki, napenda timu yangu, siendaki kuangalia hata mechi nyingine, lakini Mauzo tu tulivyoingia kwenye daraja la kwanza nimefurahi
Charge. Charge.
Sana.
sana tu, na mpaka kama tulivyodondoka sisi, hata tupigwe, hata kama tusipopigwa tu, sisi
Kabisa mimi.
Wewe bado.
alama Mauzo tu, tutabaki tu alama Mauzo, na ndio kama vile yani vibe kama nzima tu kama taifa la Bede
Bwana, Mauzo ni timu ambayo ishinde isishinde, mashabiki mtakuwa mmesimama wima kama vile vile. Unafikiri siri ni nini?
siri ambayo iliyopo, kwa sababu kama sisi mashabiki sisi yani hatuvunjiki moyo, kwa sababu mshindi kila siku ni mshindi, hawezi kukatishwa tamaa, lazima tu pambane.
Hasa upande wa mashabiki.
Kwenye ligi nyingine ijayo tutakuwa washindi.
Kwa hiyo tegemee ligi ijao Mauzo itakuwa ni zaidi ya hii Mauzo ambayo ilikuwepo hii na hii ambayo imeisha.
Yaani kitu ambacho kilichopo, yani kombe lilikuwa linatakiwa yani iende kwetu, lakini kwa muda huu hapa, kwa ushindi mwingine lazima ushindi uje kwetu.
Kwa ambapo mmekosea mmepaona na ndio mnaenda kurekebisha sasa.
Yaani ambapo hata hii ligi hapa ambayo itakapoingia tulipokosea penyewe, yani itaonekana fresh, na ushindi lazima uongezwe ni ya pili.
Maneno mawili ya kuwatia moyo wachezaji wa Mauzo. Maneno mawili ya kuwatia moyo wachezaji wa Mauzo, wewe kama shabiki bora wa wao au shabiki kindakindaki wa Mauzo. Maneno mawili.
Yaani maneno mawili ambayo naweza nikaongea kama mimi Mudi Mnyama, yaani sisi ni washindi na tukazane tu, yaani tupate umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Ndio maneno yangu mawili au niongee.
Bwana, Mauzo ni timu kubwa. Hapo ni timu yenye mashabiki kama tulivyozungumza hapa na wenye moyo kabisa, hawataki kuvunjika moyo wao au kusema kwa kuwa tumepigwa eti ndio Mauzo wamefunga hapa na hapa. Ni timu ambayo kama vile umesema kweli ni umoja, na umoja ni nguvu siku zote.
Aende na bwana kidogo kidogo.
Kwa nini mliamua mtaa Bede kuwa na huu umoja ambao ni tofauti sana na matimu mengine?
Au unajua nini? Yaani kitu ambacho kilichopo kama hiyo swala ulivyoniuliza, katika huo umoja na hii ligi itakayokuja hata nyingine tukishiriki, kwa sehemu tulipokosea tutarekebisha, ili mradi tena sisi kama wanabede tuwe ni kitu kimoja, tusiwe yani utengano, aidha tusiwe yani watu ambao wenye chuki.
Imekuja bila kuchaji. Imekuja bila kuchaji. Ngoma kubwa tatu.
Kwa watu tujiandae kuona Mauzo ya moto kabisa mwaka ujao.
Yaani kama Mauzo kwenye hii ligi itakayokuja na wadhamini watakuwepo, na sisi mashabiki tunapotoa na viongozi, lazima moto utawaka, kombe ingie Bede.
Au sio? Bwana kocha, shabiki kindakindaki wa Mauzo anasema kwamba ligi ijayo moto utawaka, maana mtakuwa na udhamini zaidi ya pale alipo, na mashabiki wanaenda kuongeza nguvu, iwe ni moto kwa moto.
Naam.
Wewe unasemaje hilo swala na unalichukuliaje kama alivyosema shabiki kindakindaki?
Okay, mimi kama kocha naweza nikalichukue kwa uzuri, lakini pia najua hapa tarehe 29 tunaingia kwenye ligi ya GRS Cup. Kwa hiyo sisi baada ya kufungwa jana yaliisha, lakini kwa leo tumefanya plan ya budget nyingine kuhusiana na ligi ya tarehe 29 ya GRS. Kwa hiyo company na nani supporter wapo pamoja na sisi, pamoja na Hawa nani washabiki wako pamoja na sisi, tutafanya ishu kubwa ya kusema eti tunawarudisha tena kwenye mfumo, lakini pia wachezaji hatukutaka watapakae, sababu mipira ya kambini huwa haisimami kwa muda mrefu. Mipira ya kambini haisimami kwa muda mrefu, lakini tumewapa moyo, tumewajaza moyo, tumewapa nani formula nyingine ya kwenda kwenye ligi ili tuangalie hapa GRS tunafika kwenye hatua gani, maana tumeingia kwenye game Mauzo kupanda daraja la hatujaeneza mwaka. Maana tumeingia mwezi wa 11 mwaka jana na sasa hivi tupo mwezi wa 7. Ni kama tupo kwenye game tuko na miezi 8, lakini kwenye miezi 8 bado tunaonesha performance yetu wapi na au nguvu yetu makali yetu wapi inaishia. Kwa hiyo tumeangalia kwenye misimu mitatu ambayo tumeshiriki, hatuwezi kuwa tunaangukia robo finali, tunaitafuta nusu finali na finali. Sasa hivi ndo mambo ambayo tuna plani tuongeze maarifa kama sisi walimu, tuangalie jinsi gani ya kuvuka hapa robo tuingie nusu au siku nyingine
Ikibidi mbebe kombe, mwende na kombe.
tubebe kombe. Ndio plani yetu kubwa. Tuna malengo ya kwenda kushiriki, tuna malengo ya kupambana. Sisi sio washiriki. Sisi ni washindani, sio washiriki. Washiriki ni wale wanaoanguka kwenye makundi, lakini sisi tunaenda kushindana, na plani yetu kubwa ni kuhakikisha BD Kaiser Hala Mauzo, kombe ya Dragon City Mauzo inaingia BD. Ndio plani yetu kubwa sisi walimu. Asante.
Bwana, kama mnavyozidi kusikia, Hala Mauzo wamejipanga kwa ligi ambayo ijayo. Kwa mkae mkao wa kulia, hasa mashabiki msivunjike moyo, mzidi kuwasupport na kuwapa huo ushabiki wenu, hasa pale uwanjani na kwenye mazoezi, popote pale ambapo wanakuwaga wapo, hasa watu wa mtaa wa BD. Bwana, mimi nilikuwa ni Wizi Representer na nyuma ya kamera alikuwa ni TKS Mnyama. Ilikuwa ni TKTV, tulikuwa tunazungumza na kocha hapa pamoja na shabiki kindakindaki wa Hala Mauzo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kupiga story na sisi TKTV kwa muda wenu. Asante sana kocha.
Okay, asante sana.
Na wewe shabiki Mudi Mnyama.
Ndio.
Bwana, Hala Mauzo. Hala Mauzo.
Hala Mauzo, Hala Mauzo.
Hala Mauzo. Hala Mauzo.
Mauzo the Dragon.